Miili ya watoto wa familia moja waliofariki kwenye ajali ya basi la shule ya msingi ya King David iliyoua watu 13 wakiwemo wanafunzi 11 imezikwa Mvumi, Dodoma hii leo. Watoto hao Johari mwenye umri wa miaka 7 na Emmanuel mwenye umri wa miaka 5 wa familia moja ya Simon Joel na Mama Stella Yohana, ambao mmoja alikuwa darasa la kwanza na mwingine darasa la awali, wamezikwa baada ya ibada iliyofanyika katika kanisa la Anglikana lililopo kijiji cha Ilolo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niongee kwenye sehemu ya vifo jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa tarehe 26 siku ya Jumanne. Watoto waliamka wakaandaliwa na mama yao na kwenda shule kama kawaida. Gari huwa linawachukua nyumbani pale nje na huwa ni wa kwanza kupanda kwenye gari. Kwa hiyo huwa wanakaa mbele. Wakaondoka. Walipoondoka sisi, kwa sababu wanaondoka mapema sana, saa 12 na dakika 10 ndio wao wanaondoka. Na mimi ofisini huwa na kwanza kujiandaa ni saa 1 na dakika 10. Kwa hiyo kuna lisaa pale la kulala, kuendelea kulala. Kwa hiyo tukarudi tukalala, tukawa tunaongea. Muda ukafika nikajiandaa, nikaenda kazini. Kazini tunaingia saa 2 kamili. Tukaendelea na vikao ofisini pale. Simu sikuwa nimeweka sauti. Mpaka kikao kinaisha, kuangalia simu nikakuta missed call ya wife. Kabla sijampigia nikapigiwa simu na mfanyakazi mwenzangu ambaye yeye alikuwa likizo, na yeye alipata taarifa na mke wake. Mke wake anafundisha kwenye hiyo shule ya King David. Mfanyakazi mwenzangu tunaye hapa Daniel. Simama mara moja afu kae. Ni huyo hapo. Akanipigia simu. Kiukweli alinipigia simu, alitumia maneno mazuri ya kukufanya mtu hadi unaenda eneo la tukio huna wasiwasi. Aliniambia, Simoni, nimepata taarifa gari la kina Johari limepata ajali. Nikamwambia umeambiwa na nani? Akaniambia nimeambiwa na mke wangu. Nikamwambia okay, mwambie na Judy. Judy ni mfanyakazi mwenzangu, naye ana watoto wawili. Wote wanasoma kwenye hiyo shule. Pale ofisini tupo wafanyakazi wanne. Watoto wetu wote wanasoma kwenye ile shule, wote watoto wawili wawili, ni kama watoto 8. Yeye Daniel watoto wake siku hiyo walichelewa gari, kwa hiyo walipelekwa na pikipiki. Sawa. Kuna watoto wengine wawili wa mfanyakazi mwenzangu Salma, yeye ana watoto wawili. Yeye watoto wake wapo mbali, gari inapopita kwenda kuwachukua wa juu, wenyewe wanaachwa, huwa wanaachwa huwa wake wawili, likianza kurudi linawapitia. Lakini siku hiyo liwakuta pale chini na likawabeba. Wakati wanarudi, linarudi kule sasa linataka lirudi, ndio lilipopata ajali. Kwa hiyo mtoto mmoja yeye alifariki wa Salma, ambao siku zote huwa linawapita, lakini siku hiyo aliwabeba. Kwa hiyo baada ya kupokea ile simu nikamfuata Judy kumwambia, unasikia gari la watoto limepata ajali? Hakunijibu, nadhani alikuwa tayari keshapigiwa. Ikabidi sasa tukaomba ruhusa, ndio tunafungua tu mlango kwanza kuhudumia wateja. Na pale manake tukaondoka sasa watu kama wawili. Salma alikuwa yupo nyumbani, Daniel alikuwa yupo likizo. Kwa hiyo pale ofisini hapo tuna watoto tulikuwa wawili. Kwa hiyo ikabidi tuondoke tu. Kila mtu aliondoka kwa njia yake. Lakini baadaye ndio wife naye akanipigia simu, akaniambia umesikia? Nikasema ndio nimesikia gari imepata ajali. Akaniambia watoto wapo wapi? Nikamwambia wapo hospitali, tumeambiwa tukawaangalie, maana gari limewapeleka watoto hospitali. Kwa hiyo tukatoka, maana yake mimi nikaondoka na yeye nyumbani akawa anajiandaa anaenda hospitali. Na mimi nikafika pale hospitali, kufika nikakuta watu ni wengi sana, kumbe wenzetu walishapata taarifa mapema. Nikaanza kuulizia, wakaniambia yeye wapo sehemu tofauti tofauti, kuna waliojeruhiwa sana. Mtu hawezi kuambia kuna waliofariki, anakuambia kuna wengine wamepelekwa wodi namba ngapi namba ngapi namba ngapi. Nilipokutana na Judy akaniambia Mimi nimemwona mmoja, mmoja bado sijamuona, yupo wodini. Na mimi nikaanza kutafuta. Nikaingia wodi ya kwanza nikakuta watoto, nikaangalia sijawaona. Nikaenda wodi ya pili nikaangalia watoto sijawaona. Ya namba 3 na namba 4. Ikabidi niulize bado wapi? Wakaniambia hapa labda uende mochwari. Kwa kuwa na mimi ofisini nilitoka tu mwenyewe, nilijua tu ni hali ya kawaida tu. Utafanyaje? Umeenda hospitali kuangalia watoto kote hujawaona, sehemu iliyobaki ni moja. Utarudi nyumbani, alafu unaenda kusemaje sijawaona au? Nikasema haina shida, nifungulieni nikaangalie. Wakanifungulia nikaenda kuangalia. Wakavuta jokofu la kwanza, nikamwangalia yule mtoto, hakuwa yeye. Wakavuta la pili, nikamwangalia, sio yeye. Wakavuta la tatu. Kuvuta la tatu, kwa bahati mbaya kichwa kilikuwa kwa ndani, kwa hiyo wanapovuta unaona kwanza miguu. Lakini cha kwanza tu nikavijua viatu vya Johari. Nikavijua viatu. Lakini kama unavyojua huwezi kuamini kwa haraka. Huwezi kuamini kwa haraka. Nikamwambia mvute tena. Akamvuta, kwa sababu nadhani ajali unavyojua walidondoka mchanga nini, kwa kama umefukiwa na michanga ni mtoto wako, lakini huwezi kuamini kwa haraka. Nikamfungua mdomo kuangalia pengo lake ambalo nimelizoea, nikamtambua ndio yeye. Haya, wakaniambia haya, umeshamwona mtoto unaweza kwenda. Nikasema hapana, bado mwingine sijamuona. Wakaendelea wakafungua lingine, sikumkuta. Wakafungua la lilofuata. Lilofuata walipovuta nikaangalia, nikamwona Ima. Ima nikamtambua kwa haraka. Yaani unavotoa kwa haraka haraka huwezi kumjua muda ule ule. Nikamwangalia kwenye goti, ana alama ya kuzaliwa, zile alama ambazo huwa zipo kwenye ngozi. Nikamtambua yeye, viatu nadhani vilikuwa vimepotea. Kwa nikamtambua Ima. Basi utafanyaje? Wakati huo huo simu ya wife inaita na yeye ndo kafika, yupo getini kaishaingia. Na huku ndani wewe ushaona watoto wote wameshafariki. Utapokea simu au utafanyaje? Nikanashindwa kuipokea simu. Ikabidi nitoke nje kwanza. Ndio nikaulizwa umekuja na nani? Nikasema nimekuja mimi mwenyewe. Kuna mzee mmoja alikuwepo pale akasema naomba namba ya ofisi, akasema na namba ya ofisini ya Hussein. Hussein tunafanya naye kazi. Akampigia simu, akampigia na Derek ambaye ni meneja wetu. Wakasema sawa, weka hapo, wasubiri waje kwanza. Haikuchukua muda, boss Derek akafika. Boss Derek, naomba usimame. Boss Derek akafika. Wakafika, hawakuamini kilichotokea. Nikamwambia ndio hivyo. Lakini pale nikasema Simon, hapa inabidi uvumilie, watoto wewe ndio unaojua. Nikamwambia Derek, twendeni kwanza nikawaonyeshe. Twendeni kwanza nikawaonyeshe, maana najua hali itakayotokea hapa, unaweza ukajikuta unabeba hata mtoto ambaye sio wa kwetu, kwa sababu watoto walikuwa ni wengi sana. Nikaenda nikajikaza, nikaenda nikamwambia, nikaenda naomba tu niwaonyeshe ili mimi nitakapokuwa nyumbani nyie mjue cha kufanya na muwatambue watoto. Hussein alikuwa anawajua sana, alishakuwa nao sana, Derek alishawajua. Kama mnavyoiona hiyo picha ya Ima, hiyo ilikuwa Jumamosi. Ima alifariki Jumaa hiyo Jumanne, ila Jumamosi Derek akaniambia, Simon, hii suti nani ameshona? Naomba nirushie hiyo picha. Na mimi nikamrushia Derek. Ilikuwa Jumamosi. Tulikuwa tumemwenda kumuona Salma. Basi tukaenda, nikamwambia funua. Nikafunua, nikaonyesha, wakamwona Ima, wakamwona Johari, wakamwona na Ima. Derek alilia pale, nikasema kama amelia basi watoto wangu watakuwa mikono salama.
Tukatoka nje. Sasa imebaki mtihani mmoja. Mke wangu namwambiaje? Bado hajui, na ananipigia simu ananiuliza. Kwa bahati nzuri, kumbe nyumbani hakutoka peke yake, alitoka na kina mama majirani. Tumekuja nao, sijui wamekaa wapi, yule pale, wale pale, kumbe alikuwa nao. Kuna binti alikuwepo pale, nikamwambia sasa kama ndio hivyo ni Ima na Johari umeshafariki, kwa fanyeni namna tu mtoe wife, mtajua mtakachomwambia. Sio ajue, lazima ajue ishatokea, alipokee kama lilivyotokea. Basi tukaachana nao, wakaondoka. Sijajua huko aliongea nini. Baadaye wakaniambia wamefika nyumbani. Baada ya hapo basi wakina Deriki wakaja pale wakanichukua nikaenda nyumbani. Hali ndivyo ilivyokuwa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na simulizi ya baba mzazi, familia ya mzee Joel Simeon Chobwe, tulisitushwa sana na ajali hii. Shukrani. Lakini tunafarijika sana kwa umma na taifa kwa ujumla lilivyopokea na kushughulikia misiba hii miwili. Familia inatoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa pole alizozituma wakati wa tukio. Shukrani za pili ziende kwa management ya hospitali ya mkoa wa Mtwara Ligula kwa jitihada walizofanya kuwaokoa watoto hao wawili. Shukrani zingine ni kwa serikali ya mkuu wa mkoa ikiwakilishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara kwa jitihada alizochukua kipindi hiki kigumu. Tatu, tunatoa shukrani kwa management ya NMB, uongozi wa kanda ya Kusini, meneja tawi la Mtwara DC, meneja tawi Mtwara pamoja na stafu wote wa NMB, pia NMB Dodoma na kanda nzima ya Dodoma ya Kati. Nne, tunashukuru vikundi mbalimbali ambavyo ni washiriki wenza na baba mzazi wa marehemu. Kikundi cha kwanza Ilolo Kwetu Grupu, wakazi wa Ilolo wanaokaa Dar es Salaam. Kikundi cha pili Digital Ilolo Group. Na tano, tunashukuru kwa kanisa Anglikana Mtwara na pia mchungaji wa Pentekoste aliyeongozana na msafara huu pamoja na majirani waliotoka Mtwara. Ni vigumu kuwataja kila mmoja kwa ushiriki wenu, lakini itoshe kusema tunawashukuru ninyi nyote ambao mmeshiriki katika mazishi haya. Tuwashukuru wana Ilolo wote, waombolezaji wa kijiji cha Ilolo, wa vijiji vya jirani, waliotoka mjini, waliotoka mikoa mbalimbali. Tunawashukuru wachimba kaburi, wapishi wa Ilolo, watendaji wa chakula wa leo.